Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, uongozi wa mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara Dar es Salaam Young Africans umemshusha forward anayejulikana kwa jina la Owe Bonganya kutokea klabu ya soka ya TP Mazembe Englebert ya pale nchini DR Congo kwa ajili ya kuja kukamilisha mazungumzo ya kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara na kuona ni jinsi gani ambavyo wanaitumikia timu hiyo katika mbio zake za kuweza kusaka ubingwa. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, kwenye wiki kadhaa Yanga imeingia kwenye changamoto kidogo na mshambuliaji wake David Molinga Falcao ambaye aligoma ama alifanya kitendo cha kutokuwa na nidhamu mara baada ya kuweza kufanyiwa mabadiliko kunako mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya KMC, na taarifa zinavyoweza kueleza ni kwamba David Molinga tayari ameshaonyeshwa mlango wa kutokea katika klabu ya soka ya Yanga, na huyu Owe Bonganya kutokea pale Tout Puissant Mazembe Englebert ndiye anakuja kuvaa viatu vinavyoachwa wazi na David Molinga Papa Falcao ambaye mpaka hivi sasa tunavyozungumza ndiye top scorer wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kwenye michuano yote kwa msimu huu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana kuweza kudhamiria kuweza kuboresha kikosi. Kama jinsi ambavyo tunajua kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kimeweza kuboreshwa sana kwenye dirisha hili dogo la usajili, na tukaweza kuona kwenye mechi ya juzi maingizo mapya mengi yakiwa yanaonekana kwenye kikosi cha mabingwa hao wa zamani wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo mashabiki wengi wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans wanatarajia makubwa kutoka kwa Owe Bonganya kutoka pale TP Mazembe, lakini pia wakiwa na matumaini kwamba mapengo haya ambayo yalikuwa yaachwe na pengine David Molinga yatakuja kuzibwa vizuri, na sasa utampa mwalimu Charles Boniface Mkwasa Master ile plenty of opportunities kuweza kuchagua kikosi ambacho kiko bora na kinaweza kuwaletea alama tatu muhimu kwenye kila mchezo ambao wataweza kushuka dimbani. Tukitizama sajili ambazo zimeweza kufanyika kunako klabu hii ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kwenye dirisha hili dogo, na tuliweza kuona maingizo mapya mengi kwenye kikosi, wengi wakianza kwenye mechi ya siku ya Jumamosi iliyopita ambapo walicheza na watani zao wa jadi Simba Sports Club. Tukianza kumtizama mtu kama eneo la ushambuliaji wameweza kufanya mabadiliko makubwa. Tukimtizama mtu kama Ditram Nchimbi ambaye yeye alikuja kuchukua nafasi ya Juma Balinya ambaye yeye alivunja mkataba na mabingwa hawa wa zamani wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia tukimtizama Yikpe na Mieng ambaye yeye amekuja kuchukua nafasi ya Sadney Urikhob ambaye yeye naye aliweza kuvunja mkataba ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia kuna maingizo mengine mapya kama kina Haruna Niyonzima. Lakini pia ukitizama kwenye maingizo mapya bado kuna huyu anayekuja sasa Owe Bonganya kutokea pale TP Mazembe. Lakini pia tunamtizama mtu kama Adeyum Saleb kutokea pale Biashara ambaye tumemwona akicheza ile beki ya kushoto. Lakini pia tumeweza kutizama watu wengi sana ambao wameweza kuwa wanarejeshwa kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Unamzungumzia mtu kama Andrew Vincent Dante ambaye amerejeshwa kikosini mara baada ya kutokuwepo kwa muda mrefu. Lakini pia hapo hapo tunamzungumzia forward ambaye amesajiliwa kutokea pale nchini Misri, Tariq Saif Kiakala. Kwa hiyo tunaweza kuona kwenye eneo la striking force ya Dar es Salaam Young Africans tayari wana forward wapya watatu ambao ni Tariq Saif Kiakala, alafu yupo huyu Owe Bonganya tukimwacha kabla hajasajiliwa hivi leo, lakini yupo Yikpe na Mieng ambaye amesajiliwa kutoka pale nchini Ivory Coast. Alikuwa ni mshambuliaji kutokea Ivory Coast, lakini alikuwa anachezea Gor Mahia ya Kenya, lakini mwishoni na Tariq sasa kwa wanakuwa maforward watatu wapya ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans pamoja na Ditram Nchimbi. Kwa hiyo huyu Owe Bonganya ambaye anaweza kucheza akitokea pembeni ama akitokea pembeni upande wa kushoto ama upande wa kulia, anaweza kuja kuongeza kitu kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kama tunavyofahamu wamekuwa na winga ambaye winga natural ni Deus Kaseke peke yake pamoja na Mrisho Khalfan Ngassa Anko. Hao ndio mawinga pekee natural waliobakia ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo uwepo wa Bonganya kama tulivyoona kuwasili kwake hapa nchini Tanzania, basi kutampa nafasi mwalimu aweze kuongeza ile wide opportunity ya kuwa na mawinga wengi ambao wanaweza kutokea pembeni na kuleta matokeo kunako kikosi cha mabingwa wa zamani wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia tukiweza kutizama pia usajili, tumemshuhudia Haruna Niyonzima naye akiweza kuja kusinya Kwenye klabu yake ya soka ya zamani ya Dar es Salaam Young Africans, na aliweza kuanza mchezo wa Jumamosi. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo wote waliosajiliwa kunako dirisha hili dogo la usajili wamekuwa na muhimu sana kwenye kikosi, na mwalimu Charles Boniface Mkwasa hakuongoja kuweza kuwasubirisha wasiweze kuitumikia Yanga, kwa sababu ni mmoja wa wachezaji ambao wanaonekana na ubora mkubwa na mwalimu amekuwa akiwahitaji muda mrefu. Kwa hiyo hajangoja, hajataka ngoja ngoja, na akaweza kuwatumikia ama kuwatumikisha kwenye mchezo wa Jumamosi, na kweli wengi wao wameweza kuonyesha performance ya hali ya juu, wakionyesha wengine kama Niyonzima alikuja siku moja tu kabla ya mechi na akaweza kucheza na akatrain na timu siku moja tu, lakini ameonyesha ukomavu wa hali ya juu kwenye mchezo, utazani ametrain na timu labda wiki ama miezi. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo mwalimu ameweza kutengeneza ile compactness ya timu kwa mara moja na kuhakikisha kwamba anatengeneza ile chemistry kwa muda mfupi na kuhakikisha anatafuta kile ambacho alikuwa anakitafuta kwenye mchezo ule uliopita. Kwa hiyo so far kitu ambacho kinaendelea hivi sasa ni mkono wa kwaheri kwa David Molinga Falcao ambaye tumemwona tangu kuwasili kwake hapa nchini Tanzania. Watu wengi walikuwa hawamwamini kutokana na umbo lake ama na ile weight yake ambayo ilikuwepo nayo, na kwa sababu aliletwa na Mwinyi Zahera, watu wengi hawakuamini sana kile ambacho kilikuwa kinaonekana tu kwenye muonekano wa David Molinga Falcao, lakini alifanya kazi kwa juhudi na akaweza kupunguza mwili. Alikuwa akipunguza kilo 5 takriban kila wiki alikuwa na uwezo wa kupunguza kilo 5 na akaweza kugain ile fitness ambayo mwalimu alikuwa anaitaka, na tukaona Molinga akiwa kwenye fitness nzuri na akaweza kuisaidia Yanga kuweza kutafuta alama tatu muhimu kwenye michezo mingi ambayo alicheza. Kama utakumbuka mchezo ambao dhidi ya Polisi Tanzania ambao ulitoka sare ya mabao 3-3, David Molinga Falcao alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji walioonyesha performance nzuri akifunga bonge la bao la free kick, lakini pia kwenye mchezo kule mkoani Mwanza dhidi ya Alliance aliweza kufunga bao zuri sana la overhead kick akifunga na kuipatia Dar es Salaam Young Africans ushindi wa bao 1-0. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekuwa na impact kwenye kikosi cha Yanga, lakini sasa kutokana na kitu ambacho alikifanya ama kutokana na ile tabia yake ya kutofurahia kuweza kutolewa na mwalimu Charles Boniface Mkwasa, pengine akaweza kutafsiri kama hiyo ni utovu wa nidhamu, ndio maana uongozi ukakaa chini na kuweza kumshusha Owe Bonganya kutokea TP Mazembe ili aje sasa kuchukua nafasi ya David Molinga Falcao. Lakini pia ukitizama kwa upande mwingine, Yanga tayari wana forward watatu ambao kama nilivyoweza kutajia, Ditram Nchimbi, Yikpe na Mieng pamoja na Tariq Saif Kiakala. Kwa hiyo tunaweza kuona uongozi umeweza kutizama kama wana central strikers watatu wote ambao wanaweza kucheza namba 9, basi watafute mchezaji mwingine ambaye atakuja kuziba nafasi ya mchezaji ambaye anatumikia central striker, lakini hawa walioko wataonekana kwamba ni bora kuliko David Molinga. Kwa hiyo wame assume kwamba Yikpe na Mieng, Tariq Saif Kiakala pamoja na Ditram Nchimbi wanamzidi uwezo David Molinga Falcao. Hivyo basi nafasi ya David Molinga Falcao ni bora ije kuchukuliwa na mtu ambaye anaweza kucheza winga, lakini pia anaweza kucheza eneo la ushambuliaji at the same time. Kwa hiyo ni changamoto ambayo pengine Molinga hawezi kuifanya kitu kama hicho, hawezi kucheza winga na hawezi kucheza kama central forward at the same time. Kwa hiyo hayo ndo maamuzi ambayo yameweza kuchukuliwa, lakini pia kama tunavyofahamu yote haya yanafanywa chini ya udhamini mnono kabisa wa GSM Africa ambao wao ndio wanasimamia show ya kuweza kusajili kwenye dirisha hili dogo la usajili, na mambo yote yanasimamiwa kwa udhamini mkubwa wa GSM. Kwa hiyo GSM wanaendelea kuitakatisha Dar es Salaam Young Africans kuhakikisha kwamba wanarejea kwenye mstari ule ambao walikuwepo misimu kadhaa iliyopita na kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kama jinsi ambavyo malengo yao waliya state kabla ya kuanza kwa msimu. Kwenye ile siku ya wananchi waliweza kutangaza malengo mbalimbali ikiwemo kutafuta taji la ligi kuu soka Tanzania bara, na kama tunavyofahamu chini ya mwalimu Charles Boniface Mkwasa timu imekuwa ikicheza vizuri na inaonyesha improvement ya hali ya juu tofauti na jinsi ambavyo ilikuwa ikicheza chini ya mwalimu Mwinyi Zahera ambaye alifungashiwa virago na Dar es Salaam Young Africans kutokea katika klabu hiyo. Hebu niachie comment, wewe unamzungumziaje David Molinga na performance yake ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans? Unahisi pengine ni sahihi kuweza kutemwa Ndani ya kikosi mpaka hivi sasa. Alafu pia uniachie comment kuhusiana na mshambuliaji huyu mpya ambaye anaweza kucheza kama winga kutokea pale Tout Puissant Mazembe Englebert anayejulikana kwa jina la Owe Bonganya ambaye ameshatua kwenye viunga vya jiji la Dar es Salaam kama picha ambavyo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Unahisi ni sahihi kinachofanywa na biashara hii inayofanywa na Dar es Salaam Young Africans?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.